Maandiko ya kimungu
So as we may connect and they may be done to our lives for His glory, in Jesus' name.
ili tuweze kujiunganisha na ziweze kufanya kwenye maisha yetu kwa ajili ya utukufu wake katika jina la Yesu.
We all see the brother in front of us.
Tunamuona kaka hapa mbele yetu.
We met him in 2018 while we were doing a charity at the hospital of Ocean Road.
Tulikutana naye mwaka 2018 tulipokuwa tunafanya matendo ya huruma katika hospitali ya Ocean Road,
And we visited a lot of sick people
na tulikutana na watu wengi ambao ni wagonjwa ambao walikuwa wanasumbuliwa na matatizo ya kansa, walikuwa na vidonda mbalimbali,
who were suffering from cancer. They were different wounds. They were kept private,
walikuwa wamewekwa pembeni, wametengwa na hawakuchanganyika na watu wengine.
not mixed with other people. And we remember that day we entered into every single room.
Na siku hiyo tuliingia kwenye kila chumba cha watu wenye saratani,
Every person who was admitted,
na kila mmoja alikuwa amepelekwa siku hiyo hospitali,
and those who were not able to see other people because of their severe wounds.
na wale ambao walikuwa hawaruhusiwi kuonana na watu kwa sababu vidonda vyao ambavyo vilikuwa vya
And we were giving charity to them while praying to them at the same time.
tulikuwa tunafanya matendo ya huruma, na muda wote tulikuwa tunawafanyia maombi,
And also we were giving them a number to call back when they have their testimony or when they are discharged, because some of them, they had no hope if whether they will get out of the hospital or they will stay there for the rest of their lives.
na pia tulikuwa tunawapa namba ya simu kupiga watakapokuwa wamepata shuhuda zao au watakapotolewa hospitali kuruhusiwa kurudi nyumbani, maana baadhi yao hawakuwa na tumaini lolote kama watatoka hospitalini au watakaa hapo kwa muda mrefu, au watakaa hapo kwa muda mrefu.
And one of them, in this year 2020, made a call to us
Na mmoja wao kwenye huu mwaka 2018, mwaka 2020 atupigia simu na akasema, utukufu na sifa kwa Mungu, nimetolewa, nimekuruhusiwa kurudi nyumbani kutoka hospitali.
and said, to God be all the glory. I am released from the hospital. And because I was there for a long time,
Kwa sababu nilikuwepo hospitali kwa muda mrefu,
I have no something to help me going.
sikuwa na chochote kile cha kunisaidia mimi niendelee kuishi.
And I would love to come to you and help me.
Ninatamani kuja kwenu ili mnisaidie.
Now I want to invite the brother in front of us
Kwa hiyo nataka nimkaribishe kaka ambaye yuko mbele yetu atuambie historia yake.
to tell us his story, where he comes from, how did he contact us, what happened to him that made him to call us back,
Ametokea wapi? Ametupigiaje simu? Kilimtokea kitu gani mpaka ikamfanya tutafute na kutupigia simu?
because there were 100 of them, but only this one that made a call to us.
Maana walikuwa mamia zaidi, lakini mmoja tu ambaye ndo alitupigia simu.
Now, brother, you are welcome to Tanzania Multinational Believers Church.
Sasa hivi kaka yangu, nakukaribisha katika kanisa la Tanzania Multinational Believers Church.
Tell us your name, where you come from, and how did you contact, what made you to contact us back?
Tuambie majina yako, umetokea wapi na kitu gani kimekufanya ututafute na kutupigia simu tena. Karibu.
Asante. Kwa jina naitwa Jafet Andrea Manyika, natokea Dodoma. Nililazwa Ocean Road, kwanza nilianzia Muhimbili nani mwezi wa 3 tarehe 28 2018. Baada ya hapo nikafanyiwa operesheni ili kuchukua nyama kwenda kupima, wakaniambia nikae muda wa mwezi mmoja, nikarudi nyumbani. Mwezi wa 5 nikarudi tarehe 1, nikaenda Dodoma. Tarehe 28 mwezi wa 5 nikarudi tena Muhimbili, wakaniambia niende Ocean Road. Nikaenda Ocean Road nikalazwa tarehe 2 mwezi wa 6 2018. Nimelazwa pale nikaanza matibabu, uso wote ilikuwa nimevimba, hata sura haionekani. Baada ya kuja wahudumu wa kanisa, sikujua ni kanisa gani, majina sikuuliza, kwa sababu kwa kweli nilikuwa hali yangu yani naomba Mungu tu kama nitatoka au vipi. Damu ilikuwa inatoka kila wakati, haina kukatika. Basi walivyokuja tukaonana kweli, wakatufanyia maombi, tumepewa zawadi kama juisi, mkate, dawa ya meno, wakatuandikia namba kwenye mifuko. Basi nimekaa nikapata nafuu, damu ile ikakatika, uso ukawa mzuri. Basi nikaendelea pale. Baada ya mwezi wa 8 tarehe 16 nikaruhusiwa. Nilivyoruhusiwa nikatoka. Nilivyotoka kuna jirani yangu yuko Mbezi, Mbezi mwisho karibu na shule, tunatoka kijiji kimoja, nikaenda kwake.
Nilivyoenda pale nikakaa naye tu, ni mtu wa kufanya vibarua, anafanyia Kibaha, ila tu pale alihifadhi kulala na chakula. Nikapigia simu nikasema, huu mfuko si una namba, ngoja nipige niwaombe nauli nirudi nyumbani. Kweli nikapiga simu wakanipokea. Nikamwambia jamani, nashukuru Mungu nimeruhusiwa hospitali, sasa hivi hali yangu ni nzuri sana, tegemea nirudi nyumbani nikaone watoto kwa sababu na watoto. Wakasema tupe kama dakika 10 hivi. Kweli nimekaa kama dakika 10, nikatumiwa shilingi 40,000 kwenye simu. Basi na mimi sikukaa tena, kesho yake tu nikaenda nikakata tiketi nikarudi Dodoma. Nimekaa mpaka 2019 nipo tu. Nilipofika 2020 nikasema jamani, sasa hapa mimi nateseka, najua kufundi wa kushona, niwapigie wale wa kanisa kama watanisaidia ninunue cherehani ili nishone nipate mahitaji na watoto wangu. Ndio nikapiga simu akanipokea, akasema sasa hivi bado tuna ugonjwa, usubiri kwanza, endapo utapungua tutakujulisha. Kweli nikakaa, baadaye akanipigia simu akasema una familia? Nikamwambia ndio. Unaweza kuja nayo? Nikamwambia nikiwezeshwa nauli naweza kuja nayo. Basi wakasema sasa subiri tutakujulisha. Nimekaa, baadaye wakanijulisha wakasema kwanza uje wewe, inawezekana ikawa labda gharama kubwa. Nikamwambia sawa. Kweli juzi saa 10 nimetumiwa hela ya nauli. Jana nikakata tiketi nikapanda basi, tumeondoka saa 2, hapa nimefika saa 10:30. Nimekuja kuchukuliwa Ubungo saa 11. Ndio nimeenda kuhifadhiwa, nimelala leo asubuhi ndio nimefika hapa. Kwa hiyo mimi ombi langu mpaka kupiga simu, namshukuru Mungu, ili nilikuwa nataka nisaidiwe tu nipate cherehani ya kushona. Mimi ni fundi wa kushona, ili nikiwa nashona basi mahitaji yangu nitapata na wanangu watasoma, watavaa, watakula. Mimi ndio ombi langu tu kwa kanisa. Nashukuru sana kwa kunifikisha hapa.
Amen. You have heard the brother
Mmemsikia kaka yetu
who has narrated his story very well, that he was admitted from hospital to hospital
ambaye ameelezea story yake vizuri, ambaye alikuwa akipelekwa hospitali na baada ya hospitali kwa sababu ya saratani,
because of cancer. And he said he had a big wounds on his face that he could not even see properly.
na anasema alikuwa na vidonda vikubwa kwenye usoni ambapo ilikuwa inamfanya asione hata vizuri.
But after the prayers that were done at the Ocean Road Hospital,
Lakini baada ya yale maombi yaliyofanyika kwenye hospitali ya Ocean Road, aliruhusiwa
and he was discharged, and he told his relatives that there is a number on the pockets that were given by the church members.
na akasema kwenye ile mifuko tuliyopewa tumesaidiwa kwa kuna namba ya simu,
And on top of that, he did not even know the kind of church was it.
na hakujua hata kanisa gani ilikuwa imetokea.
All he had
Alichokuwa anajua tu
is there is a number in the pocket, and he had to call.
kwa kuna namba ya simu kwenye ile mifuko, na ilimfanya apige simu.
And when he called, he explained that he was discharged from the hospital
Na alipopiga simu ameelezea kwamba aliruhusiwa kutoka hospitali
and he does not stay in Dar es Salaam.
na alikuwa hakai Dar es Salaam,
So he needs to go back to Dodoma because where is where the family is.
alitakiwa harudi Dodoma hapo, maana Dodoma ndo familia yake inapoishi na ana watoto.
And he had kids. Tell us, brother, how many kids do you have?
Tuambie kaka yangu, una watoto wangapi?
Na watoto 4
4 children.
wa kiume wote, mmoja amemaliza na watatu bado wanasoma.
Wow. So he called the church and he explained his situation.
Alipiga simu kanisani na kuelezea tatizo lake,
And the church told him after 10 minutes they will get back to him.
na kanisa likamwambia baada ya dakika 10 watampigia.
And indeed we got back to him.
Na kweli baada ya dakika 10 wakampigia,
And we sent him the money that he needed to go back to Dodoma.
na kama kanisa likamtumia nauli ile kumsaidia kuweza kurudi Dodoma.
And after some time he called again
Na baada ya muda mwaka huu 2020 alipiga tena
and explained that he can do something so he can get income
na akasema anaweza kufanya kushona ili kuweza kusaidia familia yake,
to support his salary.
ili kuweza kusaidia familia yake.
And he needed a machine because he was a tailorist.
Na alikuwa anahitaji mashine ya kushonea, maana yeye ni mshonaji.
And the church told him, we will get back to you because we had coronavirus everywhere.
Na kanisa likamwambia Walimwambia tutakupigia tena, lakini kwa sasa hivi huwezi kuja kwa sababu kuna ile issue ya corona.
By that time, people were not allowed to go from one city to another.
Na kwa muda ule miji ilikuwa imefungwa, walikuwa hawaruhusiwi kutoka mji mmoja kwenda mji mwingine.
And we asked God, we kept on asking God
Na kama kanisa liendelea kumuuliza Mungu kwa niaba ya mtumishi wa Mungu,
on behalf of the woman of God. And the woman of God got back to us
na mtumishi wa Mungu akatuelekeza
from the instruction that she was given from God
kupitia maelekezo ambayo alipewa na Mungu kwamba tumpigie simu kaka tena, anahitaji aje kanisani,
to call the brother again. He needs to come to church because maybe God had the plans for him.
maana Mungu alikuwa na mpango juu yake.
God did not want to give our brother Japhet,
Mungu hakutaka tu kaka yetu Japhet
to give him money to support him,
apate tu pesa ya kuweza kujimudu,
but he needed to see him like in his presence.
lakini Mungu alikuwa anataka muone kwenye madhabahu yake.
And when he told us back then
Na alipotuambia kipindi hicho
that he is healed and he is released,
kwamba ameshaponywa na ameruhusiwa kurudi nyumbani,
we did not know that he was also, he still had a wound in his face.
hatukujua kama bado ana
So it was God's time to meet our brother and see why God made us wait
kidonda kwenye usoni. Kwa hiyo ilikuwa ni muda wa Mungu kukutana na kaka yetu na kujua kwa nini Mungu alitufanya tusubiri ili tuweze kukutana uso kwa uso.
to meet him face to face. And today, by the grace of God, he is here with us.
Na leo kwa neema ya Mungu yupo hapa pamoja nasi.
And we want to assure him, when the woman come into our midst,
Nataka tumhakikishie kwamba mtumishi wa Mungu atakapokuja katikati yetu
she will go accordingly to God's instructions by you.
ataenda kufuata yale maelekezo ya Mungu aliyoelekezwa juu yako.
So tell us, brother, what do you want God to do for you?
Kwa hiyo tuambie kaka yangu, unataka Mungu akufanyie nini siku ya leo?
Except for the money that you needed for tailoring,
Ukiacha tu zile fedha ambazo unahitaji kwa ajili ya kushona, kitu gani unataka Mungu akufanyie siku ya leo?
what else do you want God to do for you?
Kwa leo mimi nashukuru tu kukutana na watu wa Mungu, nimesaidiwa na kanisa. Mimi namshukuru tu Mungu kwa kunisaidia kuwa mzima, ila ombi langu ni hilo tu, sina ombi lingine, ila kwa kesho nitaomba tena, ninarudi Ocean Road ili kupimwa mara ya mwisho. Basi sina zaidi ya lingine.
You have heard our brother, and we all know the God of our church, the powerful God of God's house of victory.
Mmemsikia kaka yetu, na tunamjua Mungu wa kanisa letu, Mungu yule mkuu wa nyumba ya ushindi
At TMBC Church will meet your need in Jesus' name.
kwenye kanisa Tanzania Multinational Believers Church. Atakutana na mahitaji yako siku ya leo katika jina la Yesu.
When the woman of God comes into our midst,
Mtumishi wa Mungu atakapokuja katikati yetu kama alivyoelekezwa na Roho Mtakatifu,
as directed by the Holy Spirit, he will meet what you truly desire
atakutana na yale ambayo unahitaji zaidi kutoka kwenye moyo wako.
from your heart. Thank you.
Asante kaka.
Hallelujah.
Our brother Japhet, we praise God for his life.
Kaka yetu Japhet, tunamshukuru Mungu kwa maisha yake.
One of our missionary activities that we did, I think 2 years ago or 2 years ago, yeah.
Miaka miwili iliyopita
The Lord spoke to me and said, go to Ocean Road
Mungu alisema twende kwenye hospitali ya Ocean Road na tukatembelee kila mgonjwa aliyepo kwenye hospitali.
and visit every patient in that place. I said, God, I didn't even have a church yet.
Tukasema hata hatuna kanisa bado.
We are not even a ministry yet.
Sisi bado hata hatujawa huduma.
And God said what he said.
Na Mungu alisema kile alichosema.
Then I organized my people.
Na nikakusanya watu wangu tukaja pamoja.
We came together. So I thought maybe I would be limited. We wrote a letter. We went to that place.
Na tuliomba barua, tukaandika, tukaenda hiyo sehemu.
Surprisingly, God provided for that missionary.
Cha kushangaza, Mungu alitujalia tukawa na vitu vya sio tu kwa kibali,
Not only we are favored, we were able to go every room in the whole Ocean Road and pray with people and help people and touch people.
tulikuwa tuna uwezo wa kwenda kila chumba kwenye Ocean Road nzima na kuomba na watu na kusaidia watu na kugusa watu.
Everybody, nobody missed a thing.
Kila mmoja, hakuna aliyekosa.
Imagine, as humble as we were, the whole hospital was touched by us.
Na wadogo tulivyokuwa, hospitali nzima iliguswa na sisi.
And our brother 2 years ago, this is one of the members, because we left our numbers on the pockets.
Na kaka yetu miaka miwili iliyopita na huyu, kwa sababu tuliacha namba zetu kwenye mifuko.
Please clap hands for Jesus.
Mpigie Yesu makofi.
Clap hands for Jesus.
Mpigie Yesu makofi.
You know, Takes God to see an opportunity.
Inachukua Mungu kuona nafasi.
We visited almost, how many? Almost 200 patients.
Tulikusanya, tulienda kwa kila mgonjwa zaidi ya wagonjwa 200.
Almost 200 people, right? Those people were here, my team. Almost 200.
Wagonjwa 200.
We went first floor, second floor, third floor. But today we only have one brother in the house.
Lakini leo tuna kaka mmoja miongoni mwetu.
This is the world we live in.
Hii ndio dunia tunayoishi.
Remember about relationships.
Kumbuka kuhusu mahusiano.
People only want to receive, but nobody wants to give.
Watu wanataka tu kupokea, lakini hakuna anayetaka kusema hata kusema asante ni unatoa, unarudisha.
Even thank you. You know, even saying thank you is giving back. How many know when somebody gives you something, even saying thank you, you're not giving back what he gave you, you're giving back gratitude.
Mtu anapokupa kitu na kusema asante, hautoi kile unachokupa, lakini unashukuru.
I am more blessed by this man.
Ninabarikiwa zaidi, nimebarikiwa sana na huyu na namshukuru Mungu zaidi.
And I give God the glory for him. Hallelujah. And because he has remembered to come and give thanks,
Na kwa sababu amekumbuka kushukuru na akachukua ile namba na akapiga.
and he took that number serious that he left. He didn't say, who is this church?
Akasema hili ni kanisa gani?
Who is these people? We were wearing t-shirts written Jesus.
Tulikuwa tumeandikwa matisheti, tumevaa matisheti yameandikwa Yesu.
He didn't say, who are these people?
Akasema hao ni wakina nani?
He just says, whoever this person, I'm saving the number.
Akasema mtu yote jinsi alivyo nika save namba yake.
As I'm talking now, if only half of those people would have come back, we would have 50 people here.
Ingekuwa ni nusu ya wale watu wangerudi, tungekuwa na watu 50 hapa.
But it is the world that we live in.
Lakini ni dunia tunayoishi.
Let's clap hands for our brother.
Tumpigie makofi kwa kaka yetu.
Hallelujah. Because of time, we don't have much time to take.
Kwa sababu ya muda tuna kaka yetu karibu.
Please, my brother, come forward. Evangelist, help him to come forward.
Wainjilisti mumsaidie haje mbele.
No, he can't stand. He cannot stand. He can stand now. He came from Dodoma, now he can't stand here. Yes. He will go back to be seated. Just take his flags. Just come and stand here. You just take my position there. Hallelujah. So because of partners all over the world that are supporting us,
Kwa sababu ya washirika walioko nje wanaotusupport sisi,
you have, and every one of you here in the church,
na miongoni mwenu hapa kanisani mmesikia kile alichosema.
you have heard what he has said, that he needs only a tailoring machine, a cherehani,
Anahitaji cherehani tu ambayo ni shilingi ngapi?
which is how much? Where is the evangelist with the mic? Go there. Yes, go and hold the mic.
Cherehani ni shilingi ngapi?
Cherehani kwa sasa hivi
How much is the tailoring?
inafikia 200,000, mwaka jana ilikuwa 170,000.
Oh, so now it is 200. Last year it was.
Sasa hivi ni 200,000, mwaka jana ilikuwa
So what are you saying?
Ilikuwa 170,000.
170,000.
So if you get this cherehani, what are you going to do with it?
Kwa hiyo ukipata hii cherehani utafanyia nini?
Tashona nguo halafu nauza.
You're good at it.
Wewe ni fundi kabisa.
Uniform za shule tashona.
Oh, clap hands for Jesus.
Hapo nitapata hela.
Mpigie Bwana Yesu makofi.
So now that cherehani is 200.
Hata hii mimi mwenyewe nimeshona.
So even that, please clap hands for our brother.
Hata hiyo umeshona mwenyewe. Mpigie makofi kaka yetu.
Hallelujah. So you promise that you're going to sew something and you're going to be able to take care of your family.
Kwa hiyo unaahidi kwamba unaenda kununua cherehani na kulea familia yako.
Ndio.
You promise that. When we come to Dodoma, we'll
Unaahidi hilo.
Naahidi hiyo ni yaani hilo naahidi kabisa kabisa
see you as a tailor.
Tukija
nitafanya.
You go and buy.
Dodoma tutakukuta unashona vizuri kabisa.
Okay, so cherehani costs 200.
Sana sana.
Kwa hiyo cherehani ina gharimu 200,000.
But God said,
200,000.
Lakini Mungu anasema tutakupa 300,000 cash.
we should give you 300 cash. Please, evangelist, please clap hands for Jesus.
Asante sana.
Mpigie Bwana Yesu makofi.
Asante sana, nashukuru sana. Taenda kuchukua tena shule ya msingi. Tashona uniform.
Hallelujah. Can you imagine?
Fikiria.
As we, please just bring I'll tell you what is going on.
Nitakwambia kitu kinachoendelea.
Please give him the envelope. That envelope is holding 300 cash.
Mpe hiyo bahasha ashike. Hiyo bahasha ina 300,000 karibu ndani.
Yes. Evangelist, just move a little bit. Yeah. Stretch your hand if you're putting your mic on him. Yes. Tell him to hold it well. So that is 300.
No.
Yes. How do you feel?
Unajisikiaje?
Partners all over the world and everybody that is supporting us.
Washirika na yote anayetusaidia.
That is 300 cash.
Hiyo ni 300,000 cash.
How do you feel?
Unajisikiaje?
Najisikia furaha kweli, na mimi nitaishi kama wenzangu.
Please just lower the piano. What do you feel? Wait, explain to us.
Unajisikiaje? Tuelezee.
Kwa kweli mimi Moyo wangu umefurahi sana, najisikia vizuri. Hata nitaporudi familia yangu itafurahi sana, kwa sababu nitakuwa nimepata kitendea kazi na watoto wangu watasoma bila shida.
Clap hands for Jesus Church.
Pigie Bwana Yesu makofi.
So you expected 200, but God said we should give you 300.
Kwa hiyo ulitegemea 200,000. Lakini Mungu amesema tukupe 300,000.
What are you going to do now?
Nashukuru sana, mshukuru Mungu sana.
You know it is God.
Unajua ni Mungu.
Najua ni Mungu aliyefanya yote haya.
So that you may buy cherehani and you may also be able to take care.
Ili uweze ukanunua cherehani.
Cherehani nitanunua, hata picha atapiga tatuma.
Hallelujah. Not only you buy cherehani, but also you are going to, the remaining amount you take care of your family.
Amen. Usinunue tu cherehani. Lakini pia iliyobaki utaenda kulinda familia yako.
So that you say, you know, when I went to Dar, this is what I went for.
Kwa sababu ili uweze ukasema ulipoenda Dar es Salaam nilienda kwa ajili ya vitu hivi.
Amen.
Sawa.
Hallelujah. Please put your beautiful hands together for Jesus.
Weka mikono yako pamoja kwa Yesu.
You are blessed, my brother. Yes.
Umebarikiwa kakaangu.
Yes.
Amen.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Hallelujah. You can have a seat. You can take my brother to have a seat.
Unaweza ukarudi kukaa.
Please don't rob my brother. Don't rob my brother.
Usimwibie.
Evangelist, make sure nobody is robbing him. In fact, if somebody robs him, he will rob his all poverty out.
Mwinjilisti, hakikisha hamna mtu anayemwibia.
You will exchange poverty for that money. As I'm standing here, my evangelist is telling me there is a viewer online.
Ninaposimama hapa, mwinjilisti wangu ananiambia kuna mtazamaji online.
I want to show you the power of giving.
Nataka nikuonyeshe nguvu ya kutoa.
That viewer says, I want to donate to that money that you have given. He wants to contribute 200.
Huyo mtazamaji anasema anataka achangie 200,000.
Right now, as we are talking here, he says, I'm giving 200.
Sasa hivi tunavyoongea sasa, anasema anatoa 200,000.
So that part which you have given, that part has been funded already.
Kwa hiyo hiyo sehemu ambayo tumetoa imerejeshwa sasa.
Please clap hands for our viewers that are watching us.
Sasa wapigie makofi watazamaji wetu wanaotupigia.
You people, you are jealous now.
Na wivu.
People are picking blessings.
Watu wanachagua baraka.
Please give the mic to my evangelist here to say how.
Mpe kakaangu Mike mwinjilisti.
Here, the one who is holding the camera.
Mtazamaji ambaye anatuangalia live kupitia Facebook amesema ana donate 200,000 kwa ajili ya Mr.
Mr. Japhet.
Japhet. Yes.
Please give the Lord a praise.
Mpe Bwana Yesu makofi.
Hallelujah. Somebody said the best is yet to come.
Mtu aseme mazuri bado yanaendelea kuja.
Yes, this you are next now.
Wewe ni unayekuja sasa.
The best is yet to come.
Ni mazuri na bado yanaendelea kuja.